Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe jambo ambalo litabadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia tabia hizi tano ni hatari, zitakufanya usiombe wala kusali maisha yako yote, zikimbie haraka sana. Watu wengi hapa duniani, sio kusema hatutaki kusali, sio kusema hatutaki kuomba, ila tunajikuta kuna vitu, kuna vitabia, kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yetu ambayo yametutenga kabisa na Mungu. Na si kusema hatumpendi, na si kusema hatumuhitaji kwenye maisha, sio kusema hatutaki msaada wake, ila kuna vitu tumeviweka vimekuwa ni kizuizi kikubwa kwenye maisha. Leo nataka nikueleze ni vitu gani, alafu vikimbie haraka. Nakupa uhakika utaanza kuona wokovu wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, kuishi maisha yenye vizuizi. Kuishi maisha yenye distraction, yenye vizuizi, vikwazo. Nataka tusome neno. Ukisoma Mathayo 6:6 anakuambia hivi kwamba bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishafunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Unaona, watu wengi tunakuwa tunahitaji kusali, lakini mazingira hayafai, watu wanaotuzunguka hawafai, vitu tunavyokutana navyo havifai, watu tunaoonana nao kwenye maisha hawafai. Kwa hiyo ili uishi maisha ya sala, hakikisha unaondokana na kila kizuizi chochote kinacholenga kukuzuia usisali. Ukiwa unasali, ingia kwenye chumba chako cha ndani, yani fungua moyo wako, ruhusu Mungu awepo kwenye uwepo wa Mungu kwenye moyo wako. Usiruhusu distraction. Ndio maana kama kuna mazingira yana kelele, tafuta sehemu ambayo imetulia. Ndio maana ukifuatia Yesu Kristo alikuwa anawaacha wanafunzi wake, anapanda mlimani peke yake. Hata alipokuwa anaenda na Petro na Yohana, alikuwa anawaacha step maili mbili kama kurusha jiwe, anaenda anasali. Kwa nini? Unapokuwa unasali unaongea na Mungu. Mungu hataki kelele kelele. Sio kusema hawezi akakujibu, ila anahitaji utii wako wa kumheshimu, kumwadhimisha na kumwona yeye ndo kila kitu. Ukifanya hivyo, nakupa uhakika utamwona Roho wa Bwana akifanya jambo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni majuto ya kukushawishi usiombe. Kwa sababu unahisi kwamba kwa sababu ya mabaya au dhambi ulivyovitenda nyuma bado vina nafasi kwenye maisha. Watu wengi tulipofanya dhambi hapo awali, watu wengi tulipopitia maisha fulani, labda tulienda kwa waganga, labda tulizini, labda tulifanya uchawi au tulifanya vitu visivyofaa kwenye maisha. Tunapotokea tukaja tukaokoka, tunajikuta hatuwezi kuomba tukawa na nguvu au muda mwingine hata nguvu ya kuokoka, kwa sababu tunahisi dhambi zile hazisameheki, tunahisi mateso yale au vitu vile vibaya tulivyovifanya bado vinatuhukumu. Nataka nikupe uhakika kwamba acha kujutia chochote kile kilichofanyika. Yaliyopita si ndwele, anza kuganga yajayo. Mungu amekupa nafasi nyingine. Unapookoka ukamtii ukaomba rehema, amini kutoka moyoni mwako kwamba umesamehewa. Watu wengi hatusamehewi dhambi au tunakuwa tumeshasamehewa, lakini tunaishi maisha ya kuhisi bado tunahukumiwa kwa sababu hatuna imani. Leo anza kuwa na imani, kwa sababu njia pekee ya kuongea na Mungu au kupokea chochote kwa Mungu ni imani. Imani inasemaje? Ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Umetenda dhambi, umeomba msamaha. Huwezi ukaona Mungu anakuja anaandika sehemu kwamba umesamehewa, na ukianza kuzunguka kwa manabii wakwambia wewe umesamehewa nini, unajichelewesha. Unachotakiwa ni kuamini sauti ya Mungu inasemaje. Ukiomba rehema, amini umepokea, au unapoomba chochote amini umepokea, na yote yatakuwa ya kwako. Unapoomba rehema ukakiri kuacha kosa na usilirudie tena, Mungu anakusamehe. Si wakati wako wa kuanza kusumbuka, kujihukumu, kujilaumu, kujuta. Watu wengi, matokeo ya maisha yetu mabaya ni kutokana na majuto ya mambo mabaya tuliyoyatenda, tunahisi bado anatuhukumu. Unapokuwa unajihukumu kwa kitu kilichopita, ina maana unakipa nguvu tena ya kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Leo anza kukataa kila majuto, anza kukataa kila lawama, anza kukataa kila kujihukumu kwa aina yoyote. Na hichi kitu kimewaathiri Wakristo wengi mpaka leo. Wengi tumejitenga na Mungu, wengi hatuombi, wengi hatuhisi kama Mungu anaweza tusaidia kwa sababu ya dhambi zetu. Nataka nikupe uhakika leo, dhambi zako zote zimesamehewa. Utaanza kumwona Bwana akitenda jambo na kamwe hautohukumiwa tena. Acha kujuta, Anza kuomba, anza kusali mbele ya Mungu kwa ujasiri, na Roho Mtakatifu atakuongoza kama kawaida na atakuonekania kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, unawaza sana juu ya muda wa kusali. Watu wengi tunapokuja kusali tunahisi kwamba tupange ratiba fixed, yani unakuta umejiwekea ratiba, yani tena umekuwa kama mtumwa. Hapana, kusali ni muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Ndio maana maandiko yanasema salini na ombeni bila kukoma. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 anakuwa 16 17, kwamba ombeni bila kukoma, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Na mimi leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, acha kuogopa, usiishi kwa majuto. Ukisoma Zaburi ya 51:17 anakuambia hivi, nataka nisome hili neno ili likusaidie kwenye maisha yako. Some hili neno likusaidie kwenye maisha yako. Zaburi. Mtu wa Mungu, leo nataka ujue siri za mbinguni ili usiache kuishi kwa mateso hapa duniani. Hujaumbika kuteseka hata siku moja. Ukisoma Zaburi ya 9 mstari wa 13 anakuambia hivi kwamba wewe Bwana unifadhili, tazama mateso yangu niteswayo na wanaonichukia, wewe uniinue katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni, nitaufurahia wokovu wako. Unaona, haya maneno yanahitaji nini? Yanahitaji usijute kwa namna yoyote. Fadhili za Mungu ni kweli, umeteseka ni kweli, ulichukiwa ni kweli, ulifanya machukizo ni kweli, lakini Mungu bado anakufadhili leo. Mungu ni mwenye neema, Mungu ni pendo. Ungekuwa unamjua Mungu, usingekuwa unahangaika. Mungu anakupenda hata hivyo hivyo na dhambi zako. Anahitaji umwendee, baba yangu, mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Anza kuongea naye kama baba yako mzazi. Nataka nikupe uhakika, watu wengi wa Kristo tumeanza kumwona Mungu kama mtu ambaye yani ana mamlaka, anakuchukia, anaweza kukuua, anakasirika juu ya. Hapana, unapokosea tena ukamwendea. Ndio maana maandiko ameweka wazi akasemaje, je, kondoo mmoja akipotea si bora wale 99 waachwe, lakini yule mmoja atafutwe, na akishatafutwa akishapatikana watafanya sherehe? Lakini pia chukulia mtu mmoja yule aliyetenda dhambi, kijana aliyeomba sehemu ya urithi wake, akasafiri akaenda mbali. Aliporudi kwa baba yake, baba yake hakuanza kuangalia makosa yake. Alimpokea, akamchinjia ndama aliyenona, akamfanyia sherehe. Na wewe unapomrudia Yesu, unapomrudia Mungu, anashangilia na kufurahia. Unapomwomba rehema, Mungu anafurahi kwa sababu anajua mtoto wangu amenikumbuka tena, hataki kuteseka tena, hataki kuumia tena. Nataka umuone Mungu kwa sampuli hiyo. Nakupa uhakika Mungu ni pendo, anakupenda na anahitaji umwombe msamaha, anahitaji uombe msamaha, kusamehe, anahitaji uanze kujinyenyekeza mbele yake, anahitaji uanze kumwamini, anahitaji uanze kumwabudu, kumtumikia. Anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikufundishe cha nne, watu wengi tunasubiri hisia zetu ndo zionyeshe kwamba Mungu yupo kwenye maisha yetu. Yaani uwepo wa Mungu huwa tunaupima kulingana na hisia zetu, kulingana na jinsi tunavyojisikia kwenye maombi. Ndugu yangu, sio kweli. Unaweza uwe unapitia changamoto fulani, lakini Mungu yuko upande wako, ila anataka uivuke ile changamoto alafu uone Mungu akifanya jambo kwenye maisha. Unapokuwa unaomba ukahisi kuchoka, kukata tamaa, muda mwingine unahisi huna nguvu, usije ukaacha kuomba ukahisi sasa uwepo wa Mungu haupo. Basi Mungu yupo mahali popote. Unachotakiwa wewe ni kubadilisha, kuanza kutengeneza furaha. Hata usipotengeneza furaha, omba hivyo hivyo jinsi ulivyo hivyo hivyo, nakupa uhakika Mungu atakurudishia, atakutengeneza, kwa sababu kazi ya Mungu ndo kututengeneza, kutuweka kwenye pendo lake, kutubariki, kutuinua, kutufanikisha na kutupa neema na kutupa nguvu mpya kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe usiogope hali yoyote unayopitia. Usianze kujihukumu, oh, leo sikuwa kwenye uwepo. Watu wengi tunapoomba tukajikuta siku hiyo hatujachangamka labda kwenye kuomba, au kuna hali fulani ilikuwa haiko sawa, huwa tunahisi Mungu hakuwepo. Ndugu yangu, unajichelewesha. Mungu yuko mahali popote, saa yoyote, dakika yoyote, bila kujali wewe ulikuwa unapitia hali gani. Unachotakiwa ni kuanza kuboresha mudi wako mbele ya Mungu na kumwamini yeye kuliko kuziamini hisia zako na feelings zako. Lakini kitu cha tano, Unazidi kufuatilia maombi yako moja baada ya lingine kama Mungu amejibu. Usianze kufuatilia hivyo. Unachotakiwa ukishaandika, wewe amini Mungu atakujibu. Ukishaandika, usianze kusumbuka, kusumbua akili zako. Watu wengi tunahisi maneno mengi ndio yanaleta majibu kwa Mungu. Watu wengi tunahisi tukipiga kelele sana ndio Mungu ataonekana. Watu wengi tunaamini tunapoomba kwa nguvu, yani kujipigapiga, kujikatakata na viwembe, ndio Mungu atajibu. Hapana. Ukikumbuka kipindi kile, nataka nikuoneshe mfano mmoja tu ambao utakusaidia. Kipindi kile Eliya anamuita Mungu alipoandaa mawe 12, akaandaa mapipa ya maji, akaita, akaweka nyama pale, akamuita Mungu ili Mungu wa mbinguni aonekane mbele ya Mungu wa bahari. Unaona, wale watu wa bahari walijikatakata, wakajipigapiga, akaanza kuwadhihaki, labda Mungu wenu amesinzia, labda Mungu wenu ametoka kidogo. Wakaanza kujikatakata viwembe, wakaanza kufanya nini ili wamuite Mungu wao wa bahari, lakini hakutokea. Lakini Musa alitamka Eliya alitamka maneno machache tu, Mungu, naomba ukuu wako uonekane, naomba ujulikane kama upo. Kilichotokea, moto ukashuka ukazilamba kuni, ukayalamba maji, ukalamba yale madhabahu. Hebu angalia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ni Mungu mwenye nguvu, yeye anafanya kazi, hahitaji wewe, kwa sababu ukisoma Isaya 65 anakuambiaje? Kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kutamka nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo Mungu anakuwa anajua. Lakini pia ukisoma Mathayo anakuambiaje? Yeye hata kabla ya kutamka, kabla ya kuomba anakuwa ameshasikia. Kwa hiyo lakini sisi huwa tunahisi Mungu yuko mbali sana, kwa hiyo tukiomba kwa nguvu sana ndo atakuja. Lakini anachokihitaji ni utulivu wako wa moyo, unyenyekevu wako na kutamka maneno ya kumuita, kumwomba Roho Mtakatifu aje ili msaada wa Mungu utokee hapo hapo na aanze kukubariki na kukufanikisha kwenye maisha yako. Ukisoma Mathayo 6:7, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Anakuambia hivi kwamba nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani kuwa watasikiwa kwa maneno yao kuwa mengi. Na pale anaonya nana, anakuambia basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ya ninyi kumwomba. Mimi nataka nikwambie, Mungu anajua chochote hata kabla ya kuomba. Anachohitaji ni unyenyekevu wako, anachohitaji ni utii wako, anachohitaji ni kumjua zaidi. Wewe tafuta kumjua zaidi kuliko kutengeneza mazingira ya kuhisi sasa nifanye kitu fulani ndo atakuja. Hapana, mjue zaidi, fata sheria zake, mwamini Mungu yuko ndani yako, ila anachohitaji utii wako uanze kuonekana kwenye maisha yako ili avutiwe na wewe. Nataka tamka sala hii ndogo ili Mungu akusaidie. Sema, E Mungu wangu, nakuja mbele yako. Naamini mimi nimekosa sana. Muda mwingine kwenye kuomba nimekosa nguvu, kwenye kusali nimekosa nguvu. Sijakukaribia wewe wala kukaribia hema yako. Naomba Mungu unipe nguvu, unipe Roho wako Mtakatifu, aniongoze, anitangulie, anionyeshe njia pasipokuwa na njia, azidi kunifunika ili nipate maneno sahihi, njia sahihi na vitu sahihi vya kukutamkia na kukuomba Mungu wangu. Sitaki niende kwa akili yangu mwenyewe, sitaki niende kwa fahamu zangu mwenyewe, sitaki niende kwa hisia zangu mwenyewe, sitaki niende kwa mapenzi yangu mwenyewe, bali mapenzi yangu Baba yangu yatimie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote kwa pamoja tuseme amen. Baada ya hapo, nataka nikushirikishe baraka. Kama umeguswa, Mungu naomba akusaidie. Uja subscribe, subscribe, uja like, uja comment, uja share. Naomba fanya hivyo Mungu ili azidi kubariki na kufungua. Lakini pia unaweza ushiriki pia kwenye baraka hizi kwa kutoa ka mchango kako, kasadaka kako ambako katasaidia kuinua hii injili ifike mbingu, ifike duniani kote kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Unaweza usihubiri wewe, lakini kupitia kuchangia kwenye huduma, ikiwafikia watu wengi wakifunguliwa na kubarikiwa, na wewe jua unahusika 100% kwenye zile baraka. Mungu akulinde, Mungu akuongezee pale ulipotoa, na Mungu azidi kufungua malango kwa ajili yako. Namba ya sadaka iko pale, ukiwa unafungua video kuna namba pale, utatuma kwa jina la Yesu Kristo.
Jina Johaness John. Mungu atakulinda, atakubariki na kukufungulia malango, na chochote kile kilichokuwa hakizai kwenye maisha yako kitaanza kuzaa kwa spidi, na lolote lile lililokuwa halifanikiwi litaanza kufanikiwa. Namuona malaika wa Bwana leo akikusaidia. Naona Roho Mtakatifu akitembea mahali hapo dakika hii. Wewe amini tu, nakupa uhakika utauona mkono wa Bwana ukitenda jambo kwenye maisha yako. Usiogope jambo lolote.